Wamekwama kwa mahospitali mengi.
Mwanahabari wa runinga ya Citizen Cheboit Emmanuel pamoja na mwenzake wa runinga ya KTN na Radio Maisha Mike Kutan wamenusurika kifo katika eneo la Lomwae, kaunti ya Turkana, wakiwa wanaangazia matukio ya utovu usalama. Wanahabari hawa walimiminiwa risasi baada ya watu wasiojulikana kutokea msituni ghafla. Mike Kutan anatusimulia habari hiyo kwa kina akiwa katika eneo la Juluk, kaunti ya Turkana.
Hii ndiyo taswira kamili hapa.
Twende wewe, twende kwa gari, baki hapo, baki, twende, twende.
Wanahabari wamejipata pabaya wakiangazia utovu wa usalama eneo la Kalomwae, ambapo kwa kipindi cha wiki mbili watu 10 wameuliwa na majangili.
Wanahabari vile walifanya, walipiga risasi, hakuna kitu wamefanya, na wakatoka mbio mbio hivyo bila kufanya kitu. Hata hao ndio wanakaa hapa, hakuna viatu, hakuna nini, wanatembea tu hivyo.
Wenye habari wenye walienda kuangalia mahali penye mashini ilichomeka, hawa pia wamepigwa risasi. Sijui sasa hawa wamekosa nini? Hatujui ni nini hawa watu wamekosea. Sasa hiyo kitu bado ni uchungu kwetu.
Wakazi katika eneo la Nakwamoru, Kapelbok na Juluk wanaendelea kuishi kwa hofu baada ya kukithiri kwa mashambulizi na mauaji ya kila mara.
Huyo OCS ya Katilu hakika ana roho ya kusaidia, lakini hana gari. Tangu gari yake ichomwe hakuna ingine wameletewa. Na tunaomba pia serikali kupitia idara ya CS, Katilu wapatiwe gari ya polisi, wafanyiwe mobility ya security.
Mtu wetu mmoja amepigwa, ameuliwa. Wetu mmoja ameenda sasa na jeraha, ameenda wapi? Lodwar. Tutafanyaje serikali? Tunataka amani vyema, tunataka amani, amani. Hatutahama katika mji wa Kapelbok, hatutahama.
Baada ya mauaji hayo, majangili walifululiza hadi katika eneo hili la uchimbaji migodi na kufyatua risasi na kufukuza wafanyikazi wote, kisha kupora na kuteketeza tingatinga hii inayogharimu shilingi milioni 16 ya Kenya.
Hapa hili tractor ilikuwa ni ya investor mwenye alikuwa yule mwenye alikuja kutusaidia. Walikuja wakatuchomea wakati walitufukuza, wakatuchomea. Hivi vile iko sahihi hii tractor, wao ndio walichoma. Walibeba mafuta kutoka West Pokot, that is Morita side. They came with 20 liters, any 20 liters mbili, wakakuja naye ndio wakalichomea hii ni. Na kurusa mbili ndio ilibeba.
Wizara ya Usalama wa Ndani imetakiwa kuimarisha usalama na kuwachukulia hatua viongozi wa kisiasa ambao wamepatikana wakitoa matamshi ya kichochezi. Mike Kutan, KTN, Lomwae, Juluk, Turkana Kusini.
Tukirejea hapa Nairobi ni kwamba mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Daktari David Oginde.